Sasa nisome karisala kidogo tu, ni kidogo tu. Karisala ni kidogo tu, kadogo tu, kadogo. Niokotee hiyo karatasi. Naomba mkasikilize. Tawi la Simba Bugula Kigoma Center sio wachoyo kama wanavyofikiria ninyi. Ni wapenda maendeleo. Kwa ajili ya uchoyo wenu, tawi la Simba Bugula Kigoma Center tumewatumia salamu za uchoyo wa kadi ya mabano. Jamani, chakula tulichokula pale wana Simba kilikuwa kinatosha tawi la Simba kula. Mnasema kadi ya mabano viongozi tu. Ah! Sinta kabona go mtukujwale njoka atwe cha leo. Hey. Malegesi njoo na Rashidi. Malegesi na Rashidi njooni. Niwaambie jambo wanayanga. Njooni. Yes, ni wananchi wana njooni. Mnaniferisha. Mnaogopa nini? Hamjui Kiswahili? Oho. Njoo, njoo Rashidi, usiogope. Usiogope, njoo, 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 njoo. Njoo ndugu yangu, njoo. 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 Njoo Rashidi, njoo hapa. Wewe unaangalia kule wanatuchukua tuonekane kesho kwenye TV. Jamani, wana Yanga mnaona hawa? Jezi ni Yanga, lakini moyo ni Simba. Walishatumbuliwa kaambiwa kwamba hatuwataki. Jezi ni Yanga, lakini moyo Simba damu. Sio neno. Aya, nendeni mkae, nendeni mkae wana Simba. Karibuni Simba, karibuni Simba. Karibuni Simba. Jamani, sisi tunataka kutoa kitu kidogo, hatuwezi tukala nyama ya bure. Ila tunamuomba mwenyekiti au mwenyekiti msaidizi, kama mwenyekiti mkuu kachoka na katibu na katibu msaidizi, waje watufungulie tutoe kile tulichonacho. Tunawaomba karibuni, mwenyekiti au mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi na mhasibu. Karibuni.
Na uhakika ifikapo mwezi wa 5 watafika 200 na zaidi. Kwa hiyo naomba tu matawi yote mwe mnakaa vikao mara kwa mara. Mnapochelewa ndio mnachelewesha kulipa ada. Kwa hiyo mimi niwaombe jamani, ili tuendelee kuwa na furaha. Furaha ni maisha. Ili tuendelee kuwa na furaha inatakiwa tulipe ada. Kwa mfano kama viongozi, inatakiwa ikifika tu tarehe 1 mwezi wa 7 muwe mmelipa. Swala la ada naomba sana, sio Bugula tu. Ukerewe, tawi la Ukerewe wapo watu 288 hajalipa ada hata moja. Sasa mnategemea nini?
Mimi na timu yangu tumeshiba. Chakula hicho ndio sababisha nianze kutoa sauti hii kwa nguvu, la sivyo na sauti yangu ilikuwa kidogo. Pia niwapongeze, nimetembelea ofisi pale. Kwa jitihada zetu sisi wanachama wa eneo hili tumeweza kujenga eneo la lile la kwetu. Ni maendeleo mazuri, na mimi ni mpenda wa maendeleo. Nimeangalia pale ofisi bado haijakamilika vizuri. Nilikuwa nasoma hapa kunahitajika mbao, simenti. Mimi binafsi nitatoa mifuko 5 kwa ajili ya ile ofisi. Kuna ndugu zangu hapa nimeambatana nao, lazima wachangie. Nikigeuka huku, hebu simama.
Umepiga katikati hapo.
Huyu ndugu huyu ni kolo lialia, lakini lazima achangie. Utakupa mifuko mingapi ese? Kuna mifuko chagua, kuna mifuko, kuna mbao 20. Utakupa mbao 20. Bado kuna kolo mwingine kwa vile dereva kajificha. Kuna mwana Yanga mwingine pale. Unakwamba lazima tuchangie. Hii ni Yanga bwana. Tunafanya maendeleo mazuri.
Atuambie unachangia nini hapa? Hapo tunamaliza moja kwa moja.
Mifuko miwili ya simenti.